Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Hadithi yetu moja leo, labda tukapata faida. Faida rakam 52, taqra.
نعم.
Naam.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا وجميع المسلمين.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
العبرة من إلهام الصحابة لسؤال لم يقع في زمنه.
Naam, ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Uislamu ni dini nzuri sana na ni dini kweli ya Allah. Inna dina inda Allahi lislam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, hakika dini ambayo Allah anaikubali ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, atakayechagua kinyume cha Uislamu kuwa ndio dini yake, falan yuqbala minhu, Allah hatomkubalia, na huyo wa huwa fil akhirati min alkhasirin, siku ya mwisho atakuwa miongoni mwa wale wamepata hasara. Tumwombe Allah asitufishe isipokuwa tuko Waislamu. Allahumma amin, tufaulu. Sasa hapa shekhe anatupa faida, anatuambia alibra, mazingatio, min ilhami sahaba. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa ilham, aliwajuza maswahaba, aliwaingiza fahamu fulani, wakamuuliza Mtume Muhammad swali ambalo majibu Mtume aliyatoa na maswahaba wakakinaika na wakaridhia kwa kuwa ni Mtume, lakini uhalisia wa majibu hayo hayakutokea zama za Mtume, bali yametokea katika hizi zama tunaishi sisi. Yaani wanamuuliza swali Mtume, Mtume anawapa majibu na wakaamini kutokana na imani yao, kwa sababu yamesemwa na Mtume, lakini ukweli wa majibu aliyowapa, matokeo yale majibu hayakutokea zama za maswahaba, yametokea hizi zama zetu sisi, hasa kwa wale ambao huwa wanafuatilia ulimwengu unavyoendelea, kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya jiografia na mengine, mtakuja kuyaelewa tukishasoma kisa. Naam.
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله عند حديثه عن الدجال من الحديث السابق.
Naam. Jana tulizungumzia hadithi ya Masihu Dajjal, alaysa kadhalika ya jamaa?
نعم.
Naam. Na ndio bado tunaendelea. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi katika faida alitupa alipokuwa anasherehesha ile hadithi ambayo tulisoma jana ya kuhusu Masihu Dajjal na mitihani yake na nini, Allah tulinde tusikutane naye, Allahumma amin.
اللهم آمين.
Akafikia kwenye swali akasema,
الحاصل أن رسول صلى الله عليه وسلم حذر من الدجال تحذيرا بالغا.
naam, jana tulisema hivi kwamba mtume wetu Muhammad sallam aliuonya akautahadharisha umma wake na Masihu Dajjal, tena akauweka wazi kabisa katika yale tu tulizungumza kwamba alisema Mola wenu sio kajicho, huyu ni kajicho.
صلى الله عليه وسلم
Nadhani nakumbuka yale yote akatuweka wazi. Naam, wa akhbara,
وأخبر أن الدجال الأكبر يخرج في آخر الزمان.
naam, na hapa ndo tufuate sasa. Mtume akazungumza akasema kwamba huyo Masihu Dajjal atatokea mwishoni mwishoni wa zama hizi za uhai wa dunia, fi akhiri zaman, sio wakati wa maswahaba, hapana, atatokea mwishoni mwishoni huko dunia inapokuwa inakwenda kuisha ndio atatokea. Wayabqa,
ويبقى في الأرض 40 يوما فقط.
hapo ndo tunaanzia hapo. Atakapokuja Masihu Dajjal, usiniulize atakuja anatoka wapi, maana maswali yanakuwa wapi, shekhe atazaliwa, baba yake ni nani, au ataumbwa? Usiniulize maswali, tafadhali. Amini kama walivyoamini maswahaba kwamba Masihu Dajjali atakuja. Kwa hiyo Mtume akasema pamoja na idadi atakayopoteza watu duniani. Tulisema kwamba idadi kubwa ya watakaomwamini ni watu wa wapi? Mayahudi. Tulisema hivyo eh? Na atatembea dunia nzima isipokuwa sehemu mbili, wapi? Maka na Madina. Tulisema hivyo. Pamoja na hiyo kazi atakayoifanya, lakini ataishi duniani siku 40 peke yake. Siku ngapi?
40.
40. Lakini siku 40 atapoteza umma mkubwa sana. Lakini hizo siku 40, siku 40, hebu zisikie zitakavyokuwa. Naam.
أستغفر الله. ولكن اليوم الأول كسنة.
Naam. Naam. Twende taratibu. Tena asigusi mtu simu.
أستغفر الله.
Naam, twende taratibu. Mtume anasema ataishi duniani siku 40. Lakini hizi siku 40 atakazoishi, Awal yaumihi, siku yake ya kwanza mwezi 40, hii siku ya kwanza Allah ataipanua, haitokuwa masaa 24, itakuwa ni mwaka mzima. Miezi mingapi?
Mingi sana.
12. Ile siku moja ya mwanzo. Rudia tena hemu, fayamkuthu fil ardi wayabqa fil ardi
نعم، ويبقى في الأرض 40 يوما فقط. نعم.
Faqat tu siku 40 peke yake. Naam, walakin
ولكن اليوم الأول كسنة.
Kasanatin, siku yake ya kwanza mwezi wa 40 itakuwa ni sawasawa na mwaka mzima. Tuitie pembeni, zimebaki siku ngapi kule?
لا، 12 شهرا. 12. أستمر. تبقى الشمس في أوج السماء 6 أشهر.
Ishi hapo. Sheikh Uthaymeen anasema hivi, maadamu ile siku ya kwanza ambayo itakuwa ni sawasawa na mwaka mzima, miezi 12, zingatia vizuri. Wayabqa madha tabqa shams, Jua alhamdulillahi rabbil alamin, jua litabaki linawaka miezi 6.
تبقى الشمس في أوج السماء.
Kawaida watu wanasema kwamba siku kwa huyu uhai wetu siku si masaa 24. Kama sio nyakati zile mnasemaga usiku ni mrefu kuliko mchana, na kuna wakati ile tunasema mchana ni mrefu kuliko usiku, na kuna wakati inakuwa iko sawa. Wakati ule iko sawa ni kwamba jua ule mchana linawaka ni masaa 10 na ngapi? 12, na usiku tunakuwa giza masaa 10 na ngapi? Si ndio 24. Kwa hiyo vile itakuwa ni mwaka, ni kwamba jua litawaka miezi
6.
Kwa lugha nyingine, na giza la usiku litakuwa miezi 6. Eske panaeleweka hapo? Pameeleweka eh? Alhamdulillah, tuendelee.
من المشرق إلى المغرب.
Na ma taghib hadhihi alfatra, Yani jua litabaki linawaka kama kawaida, min almashriq ila almaghrib.
Naam.
Kawaida ya jua linachomoza mashariki linakwenda magharibi. Mkifaransa wanasema le soleil se lève de l'est à l'ouest, sio tunasomeshwa hivi? Yani linatoka hapa Tanzania kwa Burundi, east ni Tanzania, linakwenda west ambayo ni Kongo. Sisi tumezoea jua likichomoza asubuhi tunaliona toka pale milima, na jioni kutizama magharibi linazama Kongo. Kwa hiyo miezi 6 biko zake hapa vile vile, yani si mwa mchana tu, hakuna usiku, na miezi mingine 6 usiku tu, hakuna mchana. Ili twende mbio, kuna swali hapo linakuja. Kwa siku tunasali sala ngapi?
Tano.
Mtazisaliaje?
Tano.
Haona kusali mtaisha.
Watasema wakati.
Mtazisali aje?
Wakati.
Ndio lile tulianzia mwanzo, maswahaba watakuja kumuuliza Mtume, ndio swali maswahaba watamuuliza, ya Rasulullah, sasa tunasali aje? Ili ni swali maswahaba walimuuliza Mtume, hiyo hali ikitokea, ili twende mbio eh? Haya hayakutokea zama za maswahaba, haya yanatokea mwa ulimwengu wa leo. Tatizo Waislamu wengi hatusomi, nous sommes des paresseux. Waislamu wengi tuko wazembe. Hii dunia tunaishi leo, kuna nchi, kuna miji ambayo jua linachomoza miezi 6. Mnalijua hili? Kuna kijana ametoa macho
La.
au hakuna? Wapi? Na hey, kule Manor Paul kule juu ulize, kuna watu wanaishi miezi 6 jua lipo tu, na kuna Waislamu na wanasali. Laiti kama Mtume asingejibu hili swali wangesaliaje? Leo yanatokea kule, kuna watu miezi 6. Soma, mbona toa macho, nataka iwe peponi kiurahisi rahisi.
وتبقى غائبة ليلا 6.
Na kama tulivyosema, na usiku utabaki ni miezi 6 pia, yaani ile siku yetu ya kwanza.
6.
Hadha awalu yaum, hiyo ndio siku ya kwanza mwa zile siku 40 ambayo ni kama mwaka. Tayib, wal yaumu thani, hapa tunaenda mwezi 39 zilibaki. Siku ya pili mwezi 39 itakuwa kashahari.
Naam.
Siku ya pili mwezi 39 haitakuwa masaa 24, lakini itakuwa ni sawasawa na mwezi mzima.
Siku 30. Umri wa nani tuko tunafasiri wa Masih Dajjal, tumesema ataishi siku 40, lakini siku yake ya kwanza ni mwaka mzima, miezi 12. Siku yake ya pili kashar, mwezi, yani siku ngapi?
Naam, kashari mwezi.
30.
Naam.
Tumebaki na siku ngapi? Ngapi? 38. Siku yake ya tatu Mtume ndio anasema kaljuma, wiki.
Kaljuma.
Siku yake ya tatu itakuwa ni wiki. Wiki ni siku ngapi?
Saba.
7. Tumekuelewa mpaka hapo? Alafu Mtume akamalizia akasema wa baqiyatil ayyam,
Wabaqi kasairi al-ayyam 37 yawman kasairi al-ayyam.
na Mtume akasema na siku 37 zitakazobaki, hizo 37 zitakuwa ni siku za kawaida kama maisha yetu ya leo, yani masaa 24. Nabakia swali hili, huyu bwana ataishi miaka mingapi?
Moja.
Waliopita shuleni wataelewa. Ndio maana nimesema asishiki mtu simu.
Miaka mingi sana.
Ataishi miaka mingapi? Sio kila mtu anaweza kujibu mpaka utulie. Acha nikusaidie. Huyu bwana ataishi siku 40. Siku yake ya kwanza ni mwaka mzima. Chukua huyu mwaka uweke pembeni.
Naam.
Siku yake ya pili ni mwezi mzima, mwezi.
Naam.
Chukua na huu mwezi uweke hapa pembeni. Kwa maana ataishi mwaka na mwezi. Siku yake ya tatu ni wiki moja.
Kawiki
Baada ya siku tatu tumetoa, amebakia na siku 30 na ngapi? Na 7. Zile 37 tumesema mwezi ni siku 30. Chukua 37 utoe mwingine mwezi mmoja. Utoe siku 30. Panabaki siku ngapi? 7. Kwa hiyo tunatia ule mwezi mwingine huko. Huko tunakuwa tuko na mwaka na miezi mingapi?
Naam.
Tumekubaliana mpaka hapo? Na siku ngapi? 14. Hizi 14 tumezipataje? Nani anapaona? Naam. Wiki mbili. Hizi wiki mbili zimepatikanaje? Tulisema siku yake ya tatu ni wiki.
Naam.
Siku yake ya tatu ni wiki. Na ile 7 ilibaki na kwa 30 kumi. Inakuwa ni 7 nyingine, inakuwa ni wiki ngapi? Kwa hiyo ataishi ni mwaka na miezi miwili na wiki ngapi? Mbili. Alafu anapoteza mamilioni ya watu.
Allahu Akbar.
Nadhani majibu yamepatikana. Maswahaba wa kusumbuka walikuwa na kichwa kiko sawa, kwa sababu ni wale Mungu ndio aliwachagua, weye na weye na weye na weye, kaeni karibu ya mtume wetu Muhammad. Hakushindwa Mungu fasi ya Bilali uwe weye, si mweusi kama wewe, fasi ya Wahashi iwe mimi. Mungu hakushindwa, lakini Mungu aliamua weka hapa, weka hapa, weka hapa. Kwa hiyo mtume anapoviongea hivi hawangoji kuchoka vichwa kama nyie, wanasema safi, atakaa ni mwaka na miezi miwili na wiki mbili. Hiyo wengine mko mnatazama juu mnangoja wahi uteremke. Lakini hivyo kwa maswahaba si tatizo, kwa sababu ni masuala ya dunia, umri wa dunia. Hivyo kwa hawalipi umuhimu, wanalolipa umuhimu wao ni masuala ya akhera, na masuala ya akhera yanaambatana na masuala ya nini? Ya ibada. Kwa hiyo hawa maswahaba, lama hadatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bihadha alhadith, Mtume alipozungumza akiwaambia maswahaba ya hadithi, lam yastashkilu kaifa tabqa shamsi sittata sana kama kamila.
Naam. Kaifa tabqa ash-shams sanatan kamila.
Kwao haikuwa tatizo kwao eti kufikiria vipi mwezi utabaki nini, jua litabaki linawaka mwaka mzima, taduru ala al-ardh, kwamba linazunguruka kwenye ardhi mwaka mzima, wakati inajulikana kwamba kawaida ya jua wa hiya taduru alaiha fi kulli 24 saa, yani kwa siku ni kwamba siku ina masaa 24, lakini wao walikuwasumbua kwamba waliposikia kwamba siku moja itakuwa na mwaka mzima.
Naam. Saa.
Kwa nini?
Faqudratullahi fawqa dhalik.
Kwa sababu alijua uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya hiyo. Mungu aliyopanga siku masaa 24 ana uwezo wa hiyo siku kuipanua ikawa mwaka, kama gisi ataipanua Allah siku hii moja kaka, siku moja ya hisabu, hapana ya peponi wala motoni, ile ya kuhesabiwa pale kwenye uwanja wa hisabu, ile siku moja itakuwa ni sawa na miaka 50,000. Fi yaumin kana miqdaruhu 50. Kumbe haya mnasomaga mnapita, ile ni hesabu tu. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, pale kwenye uwanja, siku tu haina usiku, itakuwa ni mchana, mchana tu wenyewe miaka 50,000. Dalili ya kuonyesha kama ni mchana katika ile Mtume alisema watadu minhum ashams, jua litateremka Maili anaijua Allah. Jua haliwaki usiku, jua linawaka mchana, miaka 50,000. Alafu baada ya ile miaka 50,000 kule watakaojaliwa kuingia peponi, Allah tujalie miongoni mwa hao, na wale watakaoingia motoni Allah atutenge kule.
Amina.
Sasa maisha ya peponi na maisha ya motoni siku moja ni sawa na miaka mingapi? Tunakimu salatu sana, manake inaonekana huu ni mtihani. Siku moja ya peponi na motoni miaka mingapi? 1000. Nani atatupa dalili? Nani atatupa dalili? Ni miaka 1000. Yaani Mungu hataki kurudia, ng'ombe wewe na makosa yako ingia motoni robo ya siku. Robo inakuwa ni miaka mingapi? 1000 mara 4 ukidivizia mara 4 ngapi? Na 250. Hapo ndio wewe kwa makosa yako ingia tu motoni robo ya siku. Miaka 250.
Miaka 1000.
Ndio maana tuombe sana Mungu tuingie peponi bila kupita motoni. Jamani, nimeomba dalili. Nani atatupa dalili ya hiyo miaka 1000? Aina al-hufadh? Ya Allah. E Mungu wangu, Mungu wasamee waja. Naam. Mimma ta'udun. Jazakallahu khair. Allah anasema na hakika siku moja mbele ya Mola wenu ni sawa na miaka 1000, sawa na hesabu mhesabiaga duniani. Hiyo ni peponi na motoni. Siku hiyo. Ama kwenye uwanja wa hesabu mchana tu miaka mingapi? Kwa hiyo maswahaba hivi wanavielewa. Ndio maana Mtume anaambia kwamba siku moja kwenye maisha ya Masihi Dajjal itakuwa ni sawa na mwaka. Hawakusumbuka. Kwa kawaida. Sasa uwezo wake Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anafanya anacho kitaka, Mungu anaiweza. Naam.
Wa anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu.
Wasahabatu la yasaluna fil ghalib an masail al-kawniyya al-qadariyya li'annahum ya'lamuna qadra Allah azza wa jalla.
Maswahaba hawachoki eti waulize masuala ya dunia iko aje, itakuwa aje, jua litazama. Hilo hapana. Kwa sababu wao ya dunia hawako huko kutokana na ucha Mungu wao, kwa sababu wanajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza juu ya kila jambo.
Lakini yasaluna anil umuri allati tahummuhum wa hiya al-umur ash-shar'iyya.
Naam, lakini maswali yao walikuwa wanauliza kwenye maswala yanayokuwa na manufaa nao, na hayo ni maswala ya kidini. Naam, falamma hadathahum bil yawm alladhi
bil yawm al-awwal kasana.
Naam, Mtume alipoambia ile siku moja katika siku 40 za Masihi Dajjal itakuwa sawa sana mwaka mzima. Qalu, maswahaba wakamuuliza ya Rasulullah, hapo ndo swali lilikuja. E Mtume, wakamuuliza nini? Al-yawm alladhi kasana hal takfina fihi salatun wahida? Hiyo siku moja Masihi Dajjal ambayo ni sawa na mwaka mzima, je, itatutoshelezea sala moja? Yaani tukisali sala moja pale ile siku ya kwanza alfajiri inapoingia tukasali zetu tu alfajiri pap, inatosha? Maana hata tuje tujue dhuhuri imeingia saa ngapi, la asiri, mkumbuke ni miezi 12 La asiri saa ngapi? Alafu mkumbuke pia kuna masuala ya kutoa zaka. Na zaka inatoka ni mara moja kwa na tayari ile siku moja tumesema sawa sawa na tunaitoa vipi?
mwaka,
Mkumbuke pia kuna Ramadhani Na Ramadhani kuja ni mara moja kwa tutaijua vipi? Yaani maswali yao yalikuwa hivyo. Hawaulizi vile vingine itakuwaje? Majibu Naam, qala la aqdiru lahu qadra, ndio majibu Mtume alitoa, na haya ndio wanatumia watu wanaoishi katika Pole North.
la aqdiru lahu qadra.
Mtume akasema hapana, hiyo siku ambayo jua litakuwa hivyo mchana miezi 6 usiku miezi 6, haiwezekani mjitosheleze kwa sala moja, mtalazimika msali sala sawa na idadi. Lakini aje? Mtume akasema aqdiru lahu qadara, mkadirie. Nini maana ya kukadiria? Mfano kwa leo, kati ya sala yetu ya dhuhuri na laasiri kwa siku panapitaga saa ngapi? Kati ya dhuhuri na laasiri panapitaga saa ngapi? Masaa matatu. Masaa matatu, si ndio hivyo? Mara nyingi dhuhuri tunaisali saa 6. Hata ukisema na kenze na 30 ni midi, ni saa 6. Laasiri tunaisali saa ngapi? Saa 9. Uipeleke na 30, uipeleke na 40. Hakuna solution sali saa 10, ni saa 9. Kwa hiyo kutoka kwenye 6 mpaka kwenye 9 ni masaa mangapi? Matano. Na huyo wakati mtakadiria hivyo, kila baada ya masaa matatu Sala nyingine imeingia, hata kama jua halijafanya nini, halijamili, mnasali. Kwa hiyo mnakokota tena kati ya alasiri na magharibi panakuwa saa ngapi? Ngapi? Tuchukue mbili na au tatu, tunakwenda hivyo. Kati ya magharibi na isha panakuwa saa ngapi? Moja au mbili, huwa hazizidi, nadhani hivyo. Tunakadiria tena baada ya saa 2 tunasali isha, siku haijaisha hiyo, maana mkumbuke ni mwaka. Tunapiga tena baada ya isha na alfajiri, panapitaka masaa mangapi? Bila tusaidie, masaa mangapi? Maana la isha tunaisali kawaida ni saa 1, alfajiri mara nyingi tunasali saa 11. Kuna masaa mangapi? Saidieni na vidole. Masaa mangapi? Msibahatishi jamani, maana uko na tape. Ni masaa mangapi? Kuanzia saa 1 mpaka saa 11. Masaa 10. Katikati ni masaa 10. Saa 1 mpaka 11. Chukua 11 utoe moja jamani. Hamkusoma. Islamu jamani. Chukua 11 utoe moja, ni masaa 10. Kwa hiyo mtahesabu tena masaa 10. Hata kama jua bado liko juu, unasema wakati wa alfajiri umeenea, mnasali. Kati ya alfajiri na dhuhuri kuna masaa mangapi?
Masita.
Naam?
Masita.
Ni mangapi? Saba. Masaa, yaani huyu ndio kupitaga masomo kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Masaa 7. Kwa hiyo mnachukua tena hivyo, mnahesabia masaa saa, dhuhuri mengi, mnakwenda hivyo. Kaka zitaenea zile saa ile ile idadi ndio mnasali 5 kwa siku, kwa mwaka tunasali ngapi? Kwa siku tunasali sala 5, si ndio hivyo? Kwa mwezi mmoja zinakuwa ni sala ngapi? 150, si ndio hivyo? 5 fois 30. Si mwezi si siku 30? Tunachukua ni 30 mara 5, si 150? Na mwaka ni miezi mingapi? 12, si ndio hivyo eh? Piga sasa pia fois 12. Tunasali sala ngapi kwa mwaka? Hapo kila mtu anataka aibe simu achukue roho. Yani hicho watu mshakuwa yubo. Naam? Ngapi? 1800. Kwa mwaka tunasali ni sala 1800. Kwa maana hiyo ile siku yake moja Masihi Dajjal tukienda tunakadiria vile zile sala 1800 zitaenea tu. Zile 1800 zitaenea tu. Ndio dini. Na sina kuja ni mara moja. Tunajua kila baada ya miezi fulani Ramadhani inaingia. Wewe unadhani wanaotengeneza kalenda? Hapana, hizi kalenda mimi mnaita za kizungu mnaita mwe. Wanaozitengeneza wanazotengeneza wanabahatisha. Wanahesabu. Wanahesabu. Nikuibie siri. Siri ni kwamba kwenye hizi kalenda na ndio zile tunataka takwimu hizo wanazo ndani ya simu. Wao wanachukua kwamba miezi miwili inapaswa kuwa idadi sawa, alafu watatu utaenda tofauti na miwili. Yaani mfano tuko katika Rajab, Jumada al-Akhira iliisha na tarehe ngapi? 29. Hapa tunataka tujue Jumada al-Ula iliisha na tarehe ngapi? Ulifuatilia? Ndio matatizo ya Uislamu mnayo. Kama Jumada al-Ula iliisha na 29, Jumada al-Akhir mpaka jana, nasema kijana ilikuwa 29. Sasa 29 29. Hii si Rajab tumeanza moja. Taka usitaki itaisha na 30. Inapaswa iende tofauti na miezi miwili. Hii Rajabu sitapiga 30. Shaabani ikipiga 30, taka usitaki Ramadhani mtafunga 29. Ndio swala mipangaga hivi. Yaani miwili ikifanana idadi wa kufata lazima uwe tofauti na hii miwili. Sasa tatizo la Uislamu jua uzembe wetu, tunatingaga tu sehemu hizi. Kwenye Shaabani kule mwisho kama tutafunga, na kwenye Ramadhani mwisho kama tutakula laiti. Vingine hatuwezi kujua. Lakini wanaopanga hizo takwimu, wewe chukua nini yako utizame, utaviona ndani ya siku. Ndo kaida, ndo regule wanatembelea. Na kwenda hivyo. Na ndio maana walishagundua hata tarehe ambayo Ramadhani itatokea wanaijua. Walipanga ni hivyo. Kwa hiyo ni mara kidogo sana huwa inatokea, kwa sababu hapa kusagi exception kwa sana, lakini ni mara chache kwamba huyu mwezi upige 29 Wenye ulikuwa ulipiga 30 alafu na ukufuata uje upige 30, yaani 29 au 30. Kuna wakati vinatokea, lakini ni mara kidogo. Mara nyingi miwili inaendaga inafuatana, miwili inafuatana. Kwa hiyo nakwambia hii ikipiga 30 ambayo ni Rajab ikamaliza na 30, ukaona na Shaabani imemaliza 30, weka ndio tu nguo za watoto wako za laidi mapema, ujue utafunga 29. Hakuna na 30 miezi mitatu hadi waki au 29 29 miezi hiyo hakuna, alikuwaki. Lakini kuna wakati inatokea moja na nyingine 29, nyingine 30. Kuna wakati inatokea, lakini ni mara kidogo sana, na hilo halina yemo ubishi. Maana kwa watu wengine watakwambia mbona mtume alisema hivi? Mtume aliwaambia pia watu wenye akili na wenye busara. Naam. Kwa hiyo sala tunazisali hivyo, mtume akasema hivyo. Naam, taqdiru lahu qadra.
Naam.
Ni ongea.
Nasema mathalan idha talaa subhu nusalli subh
Naam. Wa idha inqadha alwaqti
wa idha inqada alwaqt ma baina subhi wazawali
salaina dhuhur. Bas hasbuk. Hapo ndo tunaishia. Yote ambayo yalibakia na yasoma ndio tumesema Mswahili. Sheikh anasema inapochomoza alfajiri tutasali alfajiri. Alfajiri ikiisha tutakadiria kati ya alfajiri na dhuhuri kuna masaa mangapi, kisha tunasali dhuhuri. Walau kanat shams fi awal mashriq, hata kama jua litakuwa bado liko kule. Kawaida tumezoea dhuhuri kwenye masaa 24, jua linakuwa liko katikati, yaani ukisimama kivuli unaweza kuikanya. Kwa hiyo hata kama jua litakuwa liko kule mashariki bado linapanda, lakini juu ule muda wa zile saa 7 kati ya alfajiri na zile saa zenu 7 zimeenea, mnajua hivi ni wakati wa dhuhuri umeenea, tunasali. Na alasiri vile vile tunaenda saa 3 tunasali, na magharibi tunaenda vile vile saa 2 tunasali, na laishai saa 1 tunasali, alfajiri nyingine tunasabia masaa 10, hata kama jua liko kule tunasali na watu wanasali. Kwa hiyo katika kisomo chetu tumesema kule mwanzo, al-ibra, mazingatio ya Allah kuwajuza maswahaba waulize sual lam yaqa fi zamani, ambalo majibu yake japokuwa mtume aliwapa hayakutokea zama zile wenyewe wanaishi hai wako duniani. Leo yanatokea watu wanasali kama tulivyosema huko mapoli nao na sehemu zingine, jua linapokuwa linafanya masaa 6 watu wanasali na wanaeneza zile sala kama kawaida, na hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba Uislamu kweli ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi na sunna vitakwenda sambamba na dunia na sehemu na nyakati kwa muda wote ambao ulimwengu utakuwa bado upo, kwa sababu Qur'ani imekamilika na sunna za mtume zimekamilika, na Mungu anatosha kuwa ni shahidi aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dini. Siku ya leo nimekamilisha dini yenu, Uislamu imekamilika na neema zangu kwenu nimezitimiza, na Waislamu nimekuridhieni, Uislamu ndio dini yenu. Tumshukuru Mola wetu kwa kuturidhia hilo, na tunamwomba atuthibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka hapo tutakapoondoka dunia insha Allah. Hadithi yetu imekwisha, tutoe azana alafu tuulizane maswali yetu matano au sita, kisha Allah akipenda tutakuja kusomeshana tena wiki ijayo insha Allah.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.